Mmeonekana mkiwa mna furaha sana wana Simba kuliko sawa wana wa Young Africans. Sare hii ya leo ina maana gani kwenu katika mbio za ubingwa 2025 2026?
Hizi zina kwanza mechi ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa na ni mechi ambayo hii inajua kutengeneza njia kwa wanaofuatia. Wanaofuatia inajua kutengeneza njia. Kutoa sare mfululizo ni nafuu kwa Simba, sababu Simba target yake ni ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo kitendo cha kutoa sare inatoa na chance kwa Simba kwenda kuchukua ubingwa mwaka huu. Na leo kilichotokea ni kwamba bado Diarra ataendelea kuwa ni star. Bado Diarra ataendelea kwamba ndio kizuizi cha watu kutopata magoli. Diarra amefikia level za juu sana. Hata kule AFCON walikuwa wanalalamika kwamba watu wanafanya yote afu yeye mwisho wa siku hawezi kuzuia magoli. Yanga kilichoshindikana mpaka sasa hivi, Yanga hawana nguo mpya. Nguo zao bado za zamani. Kama ni nguo za zamani ndio zinazowabana sasa hivi. Zingine zishakuwa kuukuu. Zingine zishaenda kufanywa, washaenda kwa fundi cherehani kuja kuzishona za kina Pacome.
Kira.
Kwa hiyo viraka vimekuwa vingi. Yanga anatakiwa apate nguo mpya. Nguo hizo nazo za zamani zinawabana. Na hii wakienda nayo kwa sababu hamna dirisha dogo, mwisho wa siku Yanga wataadhirika. Kwa sababu leo hapa jamaa tu hawakuwa serious, wangeondoka na ushindi. Sio umeelewa? Mechi ya Prison hawakuwa serious, wangeondoka na ushindi. Mechi ya Simba yenyewe walipata goli, Yanga likakataliwa. Maana yake Yanga safari hii ukiangalia kwa asilimia kubwa, Yanga inahitaji kupata nguo mpya. Ndio shida kubwa ya Yanga Afrika. Utamlaumu kocha, utamlaumu nani, lakini Yanga anastahili apate nguo mpya ili aende mjini kama Simba alivyoenda mjini. Simba mwaka huu ana nguo mpya tena za sikukuu. Tena kanunua nguo kama Wapemba, nguo 4.
Nguo nne.
Ndio hizo. Ndio na habari ya mjini sasa hivi nguo za Simba hizo. Hizo zinazosumbua mjini. Kila sehemu Simba anajionyesha na nguo zake. Na nguo zinalipa. Kila anakopita wanasema bwana Simba umependeza, ndio hii inaleta tabu. Sasa ili Yanga wachanganyikiwe zaidi, Simba ashinde kesho.
Ili wachanganyikiwe
Simba ashinde kesho. Na huu ushindi wa leo, hii sare ya leo haitapita salama Yanga Afrika. Huu sidhani kama hata Idi Pili atakuwepo huyo kocha. Sijui. Kwa Yanga ninavyojua.
Pedro.
Idi Pili sijui. Kwa sababu dalili zinaonyesha kwamba wao wanataka kumwangushia tatizo refa nani kocha bila kujua tatizo la Yanga ni nguo. Yaani wazazi wanapewa tatizo la kusema la wazazi kumbe la watoto, kumbe shida ni wazazi wenyewe. Kwa hiyo wazazi ndio wana shida, walishindwa kuleta nguo mpya. Sasa huyu hana vifaa vya kufanyia kazi, utamlaumu bure tu. Hata ukimtoa ukimleta mwingine, kama una wachezaji ambao wana quality, huwezi kufanya vizuri. Mimi niwakumbushe kidogo. Yanga imedrop zaidi kitendo cha kuondoka Aucho. Yanga imedrop zaidi kuondoka kwa Aziz Ki. Yanga imeondoka kuondoka kwa Mayele. Yanga imedrop kuondoka kwa Chama. Yanga kwa kupata majeruhi kama huyu nani? Depu. Yanga imepata tatizo lingine beki Yanga Afrika. Nani Jobu kutokuwepo. Haya, Koplo naye hayupo. Kwa hiyo haya ni Yanga, haya mambo kwa ameshajipanga toka siku nyingi. Haya yote asingetokea. Sasa majeruhi yakija, una replacement ya kuweza kureplace kuleta watu sahihi kama waliokuwepo. Ndio shida ya Yanga Afrika. Yanga anahukumiwa na hukumu zake na rekodi zake alizoweka yeye mwenyewe. Yanga ukiangalia nje na wanaocheza, wale wanaocheza ndio wao wao. Nje hamna kitu. Ndio kinachowasumbua Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika anachotoka kufanya sasa hivi ni kuvumilia tu mpaka msimu ufanyeje? Uishe, kwa sababu hapa katikati huwezi kusajili. Kumbuka atakutana na Azam tena, kumbuka atakutana na Simba tena. Sasa uniambia kama timu kama hii anakutana na Simba hii ya sasa hivi, hii haina Baka, haina Jobu. Watu wa Yanga wanaweza kula hata 10 hapo. Sasa kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, ya Yanga Afrika wanatakiwa wafanye mabadiliko ya kununua nguo mpya. Ndio hilo tu ambayo Yanga inabidi walifanya kwa kipindi hiki.
Ila Yanga hii ambayo mnasema kwamba imedrop ni hii Yanga ambayo mkikutana mnashindwa kuondoka na alama tatu. Tumeona Azam wameshindwa kuondoka na alama tatu na Yanga hii ambayo watu wanasema kwamba imedrop, nyie wenyewe Simba mmeshindwa kuondoka na alama tatu, na leo pia vile vile TRA United inashindwa kuondoka na Yanga na alama tatu kwa Yanga hii ambayo wengi wanaona kwamba mwaka huu kama imedrop kidogo.
Yanga ilikuwa strong sana. Mtu asikudanganye. Yanga walikuwa strong. Yaani sasa hivi wanazidi kushuka. Kupata sare, ndio maana tulipata sare tukashangilia. Wewe hujajua kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa strong miaka karibu, yani tumefungwa mara 6 mfululizo na Yanga Afrika. Walikuwa strong. Kwa kitendo cha kupata sare unaona kwamba kuna kitu tumeachieve. Sio umeelewa? Azam kupata sare naye kuna kitu ambaye ameachieve, hata wameachieve. Maana yake nini? Yanga inazidi kushuka, ule strong haupo. Strong umekuwa muda mrefu na wachezaji wametumika sana sana, mpaka mechi za kawaida wametumika mno. Sasa uniambie Diarra, hakuna mechi ambayo hajacheza? Mechi zote kacheza. Kwani asichoke kama mchezaji? Haya, mabeki ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo injuries zingine zinatokea kwa sababu wachezaji wamecheza muda mrefu mno. Kwa hiyo nataka kupata wachezaji wapya. Wewe niambie Simba. Simba inaonekana na hawa sababu pale mbele sasa hivi wote wamevaa nguo mpya. Sio umeelewa? Pale mbele ukiangalia wote wamevaa nguo mpya. Chama naye akaonekana kwamba naye ni mgeni. Kumbe naye alikuwepo toka siku nyingi. Ndio maana Simba anang'aa.
Yanga anashindwa kung'aa kutokana na wachezaji washakuwa wengi, wametumika, wakina Maxi, wakina Pacome, mpaka wanapigwa plasta, wametumika mno. Mabeki wametumika mno. Ndio kinachoathiri Yanga Afrika, hamna kitu kingine. Kwa hiyo leo hii ukisema mtoe yule Pedro kama unamuonea tu. Cha kufanya wavumilie naye wakae naye, msimu ukiisha wanunue nguo zingine mpya kama Simba alivyonunua. Simba atatesa sana kwa aina ya wachezaji walionao. Watatesa sana msimu huu, wana watasumbua. Kwa sababu Yanga kwanza achezwa mpira mkubwa sana ambao kutegemea. Wewe angalia hiyo Dodoma Jiji pamoja na Simba kutoa sare, lakini mpira ulichezwa mpira mkubwa mno. Sisi tuangalie matokeo, tunaangalia je, timu inaonekana ina vision, timu inaonekana ina kitu. Simba kuna kitu. Simba za mpira. Angalia mechi na Singida. Singida wamecheza mpira mkubwa na Simba akapata ushindi. Hayo ndio mambo nakueleza kwamba kuna mambo yamebadilika. Simba wana nguo mpya, Yanga wana nguo kuukuu. Ndio zinazowabana Yanga Afrika mpaka midai.
Wanadai mnabebwa sana na marefali.
Na nikueleze kitu kimoja. Hata sisi kipindi hicho mambo yakishindikana tunatoa tafuta sababu, tunatafuta mchawi. Mnabebwa, mnaloga, ndio hii ndio inavyokuaga hivyo. Yanga miaka minne watu tunasema oh, Yanga mnabebwa, lakini walikuwa na timu strong, walikuwa na timu nzuri. Ukishakuwa na timu nzuri lazima ufanye vizuri. Kama huna timu nzuri huwezi kufanya vizuri, utaishia tu malalamiko. Yanga sasa hivi imekuwa ni watu malalamiko. Wanakuambia eti wanacheza back to back. Na bila kujua back to back ndio wachezaji wanakuwa strong kifiziki, wanakuwa vizuri zaidi. Bado hujanielewa. Yaani ukicheza back to back kwa timu, timu inakuwa strong zaidi. Kwa sababu kwanza wachezaji wanakuwa na umakini, wachezaji wanakuwa wako physical kwa sababu wanakutana na mechi za karibu karibu kama unavyoona ligi ya Uingereza. Mashindano ni mengi, wachezaji ni wale wale. Sasa Yanga hakuna kichaka kingine cha kulalamika kwamba wao wanacholalamika kwamba wanacheza back to back. Hawa ukiwaweka hata eda wiki, mwezi, ukikutana nao tena Yanga wanafungwa au wanatoa sare kama unavyoona. Dalili za kukosa ubingwa ndio hizo hapa. Hii ndio bye bye unavyoona hiyo. Hii ndio bye bye. Sare sare sare, Yanga ndio kwa heri. Bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club. Yaani hiyo utake usitake. Ustrong wa Simba, ubora wa Simba, ndio maana sasa hivi tunatangaza mapema kwamba Simba ni bingwa. Na Yanga anajua hilo. Kwa sababu Yanga mpira uliochezewa, alikutana raundi ya pili kwa wachezaji hawa hawa. Unanyosha mikono mwenyewe. Huyo Gay anazunguka anavyotaka yeye. Kuna mtu anaitwa Innocent anazungukaga, alafu kuna vitu anavitoa anatoa pasi zinazunguka zinakuja katikati. Alafu Chama sasa anachofanya, kama anafunga afungi, ndio anapelewa ura sasa namba maliza sasa. Simba inacheza bila striker lakini inafanya inapata ushindi. Bila striker.
Wajifunze kutoka kwenu.
Ah, sio kutoka kwetu. Wachezaji wetu ni wapya, ndio tunasema wachezaji wapya. Yanga wamechoka. Sasa wao wamechelewa, unamleta mtu kama Okello. Ligi ya Uganda na ya kwetu hii iko strong. Okello leo umeona kule na unachokipata hapa ni tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Okello alikuwa anang'aa, wameingia gharama, alafu Simba wana tabia kuingizao mkenge Yanga. Kama wanamtaka vile kumbe wanamsakizia, wakaingia mkenge. Hata yule msajili wakamwacha yule. Yule namba 6 wao yule. Simba alijifanya kama anamtaka afu akamwacha Yanga akamchukua Kante na Yanga waka nani. Kwa hiyo yote inaonyesha jinsi gani kwamba Yanga walichukua wachezaji ambao sio bora. Hata huyo Depo sio mchezaji wa kutisha, mchezaji wa kawaida sana. Hata kama sio wa kawaida sana. Sana. Ila Yanga Afrika mchezaji ambaye amebaki katika ubora wake mpaka kesho ni Pacome peke yake. Pacome peke yake. Sasa naye anachoka, kila mechi anacheza yeye, mashindano mengi. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya leo imenufaisha sana Simba na wana Simba wamefurahi, na kesho tutafurahi zaidi endapo Simba atapata ushindi mkubwa kesho yake.